Jumla ya wanafunzi 86 wa shule ya sekondari ya wasichana JOKATE MWEGELO iliyopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani wanaotaraji kufanya mtihani wa kidato cha nne wamehakikishia wazazi na walezi kuwa watahakikisha wanapata ufaulu mkubwa daraja la kwanza, yani Division 1, kutokana na maandalizi mazuri waliyopata pamoja na mitihani ya kujipima ndani na nje ya shule. Mkuu wa shule ya sekondari JOKATE MWEGELO Mariam Mpunga pamoja na wanafunzi wanaotaraji kufanya mtihani huo wametoa kauli hiyo katika mahafali ya kwanza kuaga kidato cha nne, ikiwa imebaki mwezi mmoja tu kabla ya kuelekea katika mtihani wa kidato cha nne unaotaraji kuanza kufanyika nchi nzima mnamo mwezi Novemba mwaka huu. Mkuu huyo wa shule pamoja na wanafunzi wamesema kutokana na maandalizi mazuri sasa wana kila sababu ya kuhakikisha shule inapata ufaulu mzuri wa daraja la kwanza, yani Division 1, na hivyo shule hiyo kuibuka kinara kiwilaya, kimkoa na hata kitaifa, kwani wamejiandaa vyema kupitia mitihani ya kujipima ndani na nje ya shule.
Tunawaahidi wazazi kuwa hatutawaangusha katika matokeo ya mitihani ya kidato cha nne 2024. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu awatangulie wanafunzi hawa katika mitihani yao. Aidha, tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Selemani Jafo, mbunge na waziri wa viwanda na biashara, kwa jitihada zake za mara kwa mara kutusaidia shule hii. Aidha, shukrani zetu ziwafikie viongozi wa chama wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji pamoja na ofisi ya elimu ya sekondari kwa kusimamia na kutuongoza vyema. Mwenyezi Mungu abariki na atawalipa kwa kadri ya mapenzi yake.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuchagua shule hii kwa sababu ni shule ambayo inatoa elimu nzuri sana. Nasema kupata Division 1 ni possible kwa sababu walimu wanafundisha kwa kweli, kuachana na ujuzi wa darasani wa kufundisha kwa vitendo, pia kupitia mitihani mbalimbali NECTA zilizopita, kutokea mashule mbalimbali makubwa, tunapata mitihani, tunafanya mitihani kwa uangalifu na kufanyia masahisho, hilo ambalo linatuaminisha kwamba inshallah huu mtihani wa NECTA anaenda kupata Division 1.
Akimwakilisha mgeni rasmi katika mahafali hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani Kisarawe Mheshimiwa KHALFAN Sika ametumia fursa hiyo kuwatia moyo wanafunzi huku akieleza nia ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyoendelea kuboresha sekta ya elimu nchini.
Shule yetu ya Jokate imekuwa ikitutangaza vizuri sana kwa matokeo yake, lakini niendelee kuwapongeza walimu kwa kazi nzuri ambayo wanaoifanya. Ukiangalia idadi ya walimu na matokeo yanayotokea ni vitu viwili tofauti. Maanake ni namna gani walimu wana commitment kubwa ya kuhakikisha watoto wa kike wanapata elimu bora, sio elimu tu, ni elimu bora. Leo nina furaha sana kwa sababu mahafali ya kwanza ya kidato cha nne na mimi nimekuwa mgeni rasmi, maanake nimeingia kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Mkuu wa idara ya elimu sekondari Edi Tafue akimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya Kisarawe amewasa wanafunzi kutokata tamaa na kuhakikisha wanasoma kwa bidii ili kutimiza ndoto zao.
Juhudi zenu tayari zimeshaanza kuonekana tangu mlipoanza kidato cha kwanza, mwenendo wenu kitaaluma, mwenendo wenu kimaadili, lakini hata leo hii mmefika kidato cha nne, bado matokeo yenu yanaonyesha kwamba mnaenda vizuri sana. Wazazi wanawasikia, viongozi walioko meza kuu wanawasikia, na walimu walezi wote wamesikia kutoka kwenu. Lakini na sisi tunaombea daraja la kwanza liwe daraja la kwanza kweli, tena lile daraja la kwanza la single digit, kwa maana ya kuanzia point 7, 8, 9 zitakuwepo, zitakuwepo, zitakuwepo.
Lakini shule hii pia itatusaidia ni kama mfano kwa baadhi ya shule nyingine. Kadri tunavyofanya vizuri Jokate Sekondari, na shule nyingine pia wanavyoweza kupambana kuhakikisha na wenyewe wanapata matokeo mazuri hususani kwa mtoto wa kike.
Nikiripoti kutoka hapa katika shule ya sekondari ya wasichana JOKATE MWEGELO iliyopo Muhaga Kibuta wilayani Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.